Mkutano ukatokea kama kukawa na mvutano, hakukufika mwisho, na mwenyekiti akaamua kuahirisha mkutano huo, kwa maana hakuna sehemu ambayo wanachama walisema haya tumeyapigia kura na yamepita, kama ilivyo kwamba wanaokubali wanasema ndio, wanaokataa wanasema sio. Kwa hicho kitu kwanza tutambue hakikufanyika. Kama unavyosema, mara baada ya kamati kupeleka mapendekezo ya maboresho ya katiba ndani ya mkutano mkuu, ni kwa maana yale mapendekezo, je, tujiulize yalipita au hayakupita? Kupita ni kwa maana ni kupigiwa kura, kutopita maana yake kutopigiwa kura. Kwa hiyo na mkutano ulipofanyika, yalipopelekwa mapendekezo yalisomwa, na lilipofika mapendekezo la mwisho la kuhusiana wanachama, wawakilishi wa wanachama, mkutano ukatokea kama kukawa na mvutano, hakukufika mwisho, na mwenyekiti akaamua kuahirisha mkutano huo, kwa maana hakuna sehemu ambayo wanachama walisema haya tumeyapigia kura na yamepita, kama ilivyo kwamba wanaokubali wanasema ndio, wanaokataa wanasema sio. Kwa hicho kitu kwanza tutambue hakikufanyika. Lakini pia kwa sababu sisi wote ni wadau wa maendeleo na tunataka tuone mabadiliko ya vilabu nchini yaendelee, tuseme kwamba kwa upande wa pili yamepita. Sasa ili yapite, yanaenda kutekelezaje?
Tuchukulie sasa kama umeshapita, licha ya kwamba changamoto ambayo umezungumza kwamba haukupigiwa kura, maanake katiba haikupigiwa kura. Sasa tufanye kama ambavyo imefanyika kwamba na jinsi ambavyo uongozi wa Simba unasema kwamba katiba imepitishwa. Sasa ni nini ambacho unatakiwa kufuatwa sasa hivi ili mambo yaweze kukamilika?
Huo mchakato sasa, kama mpango umekuwa rasmi, ndio tunatarajia tutakwenda katika kutekeleza kifungu 18A ya kanuni za BMT na kama zilivyotaka vilabu vifuate. Kwa hiyo kwa sasa tunatoka kifungu namba 18A 1 tunaenda 18A 2. 18A 2 inasema katika kutekeleza kifungu cha kwanza, yani 18A 1, chombo kinachosimamia mchezo husika, ina maana chombo kinachosimamia mchezo husika kwa michezo yetu kwenye vilabu vyetu sasa hivi ni TFF. Kwa maana TFF atatakiwa atoe mwongozo utakaowezesha vilabu hivi kuendana na mfumo huo wa mabadiliko, yani utakaoendana na mfumo unaoendana na TFF, yani kwamba pia mabadiliko haya yasilete mfumo ambao unaondoa Simba katika utawala wa michezo ya mpira wa miguu, kwa sababu unaposema Simba kuwa Simba Sports Club Company Limited, maana yake inakuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ndio isimamie football. Lakini tunaporudi kwamba usajili wa Simba Sports Club ya wanachama upo chini ya Wizara ya Michezo, ambayo chini ya BMT, ofisi ya msajili wa vilabu vya michezo. Kwa hiyo pia na hivyo vilabu vya michezo maana yake mwana TFF ni TFF amesajiliwa BMT, na maana yupo chini ya Wizara ya Michezo. Kwa hiyo pia haya mabadiliko hayatakiwi kuondoa maana ya kututoa katika Wizara ya Michezo kutupeleka kwenye biashara, kwa maana hapa sheria zinatakiwa zipatikane, na ndio swala hili TFF mpaka leo hawakuweza kufanikiwa kutoa huu mwongozo ambao Mheshimiwa Waziri amesema hicho kifungu ambacho Mheshimiwa Waziri amesema hicho kifungu atafanyia maboresho 18 18A fungu namba 2, na ndipo Mheshimiwa Waziri aliposema kwamba hicho kifungu kitafanyiwa maboresho. Na haya maboresho, hicho kifungu toka alipopita Mheshimiwa Mwakyembe alisema hivyo hivyo kitafanyiwa maboresho, na pia Mheshimiwa Balu naye sasa hivi amesema atafanyia maboresho, kwa maana hiyo dhamana itabebwa na Baraza la Michezo, kwa maana Baraza la Michezo litaunda hiyo kamati. Hiyo kamati inaundwa na watu wangapi au na wadau wangapi? Hiyo kamati lazima itahusisha BMT wenyewe, pili itahusisha TFF, tatu itahusisha BRELA, nne itahusisha Capital Market, tano itahusisha Dar es Salaam Stock Exchange, sita itahusisha Rita, saba itahusisha Fair Competition, nane itahusisha Tume ya Ushindani. Ndio hiyo Tume ya Ushindani, Fair Competition. Lakini nane ambayo itahusisha Itahusisha procurement board ambayo inasimamia masuala ya tenda nchini, kwa maana nao wawepo katika kutusaidia elimu ya masuala ya tenda na kuangalia hizi tenda zinavyofanyika zina comply na sheria za nchi. Kwa hiyo zitahusisha wadau nane. Tukija tuzungumzia pia itahusisha consultant, wataalam, lakini vile vile itahusisha na wadau ambao wataunda hiyo kamati kwa ajili ya kusimamia kuona mwongozo ambao utakasaidia vilabu vya michezo nchini vitransform, vitasimama katika kusimamia misingi na sheria na matakwa na kanuni za nchi. Kwa hiyo hiyo ni 18A 2. Tukija 18A 3 inasomeka kwamba ili kuweza kwenda katika utekelezaji, yani ununuzi wa uuzaji na ununuzi wa hizo hisa, wa uuzaji wa ununuzi wa huo mtaji ambao unaotaka kutengenezwa, ina maana itasimamia chombo kinachosimamia mitaji na dhamana kwa mujibu wa sheria ya nchi. Unapozungumza mitaji na dhamana, unaizungumza Capital Market Security Authority. Sasa hapa kwenye Capital Market Security Authority, maana yake unahusisha, huwezi ukaingia direct, ni lazima upitie kwa wataalamu ambao ni washauri elekezi, upate uandikie barua wa appoint waweze kuja kukufanyia wewe ushauri elekezi juu ya mtaji ambao unataka kwenda kutekeleza huo mtaji unaoutaka. Kwa maana hiyo sasa hao washauri elekezi, kitu cha kwanza wataanza na feasibility study kwa kutengeneza business plan na kuja kufanya valuation. Baada ya valuation wataangalia thamani ya Simba ni ipi, wataeleza thamani ya Simba sasa ni hii na mtaji unaohitajika ni huu ambao utatokana na hiyo business plan. Lakini vile vile tunapokuja ili uende huko sasa, maana yake upelekwe Dar es Salaam Stock Exchange, ndio tunajiuliza sasa Simba Sports Club inaenda katika uwekezaji, inaenda kama Simba Sports Club as a entity ya wanachama, au inaenda Simba Sports Club as a entity ya company limited ambayo inaweza ikawa ni private limited. Yani haiwezi ikawa private limited kwa sababu private limited ina limit ya watu wawili hadi 50. Sasa ukizungumza taasisi ya wanachama ambayo tayari ishakuwa na wanachama 10,000 na kuendelea, kwa hapo tunazungumzia sheria mbili za usajili wa makampuni. Tunaizungumzia public listed company na limited liability by guarantee. Sasa tutachagua kama tunataka kwenda limited liability by guarantee, ina maana Simba Sports Club itaisajili kampuni yake kuwa limited liability by guarantee, ambao members ndio ambao wanakuwa ndio wanaokuwa members ndio ambao wanakuwa wenye mali ya klabu ile, na wanawachagua trustee kwa ajili ya kuisimamia hiyo taasisi kuwa ndio board of director wa hiyo kampuni kwa kulinda maslahi ya wanachama wa hiyo taasisi. Ni limited liability by guarantee with having share capital, ambayo inawezekana kila mwanachama atatoa 100,000 kwa ajili ya kujiunga na katika kutengeneza hiyo ambayo kila mwanachama atatoa 100,000 katika kutekeleza mtaji wa hiyo kampuni ambayo itakuwa inaitwa Simba Sports Club Limited Liability by Guarantee, ambayo kila ili mwanachama ajiunge atailipia 100,000 kwa ajili ya kuwa sehemu ya wanachama, ambao ile itakuwa ni mtaji ambao utasaidia kuzalisha na kusimamia malengo mbalimbali. Lakini ndani ya hiyo limited liability by guarantee, limited liability by guarantee with having share capital, kutakuwa na annual subscription fee kama kampuni, lakini kwa makubaliano ya hiyo kampuni hamtogawana faida, bali ile faida itakayopatikana itaiendeleza organization. Kwa hiyo hicho ndio sheria ya limited liability by guarantee.
Kwa maana malengo yenu ni kuona klabu inafaidika, kwa maana zile dividend zitaingia katika kuhakikisha klabu inaendelea kufanya mafanikio na kuendeza miradi mingine ambayo mbeleni. Lakini tukija katika hii sheria ya usajili wa public PLC, ni public listed company. Hii ndiyo ambayo pia katika tender document ilipendekezwa kama tender document ilivyotaka kwamba inasemeka, ilizungumza kwamba members, wanachama na viongozi wa Simba wamekubaliana kubadilisha mfumo wa taasisi yao kutoka katika mfumo wa wanachama kwenda kwenye mfumo wa kampuni ambao wa public listed company, public limited company, kwa maana inatakiwa iwe katika mfumo wa public limited company, yani ilikuwa ni taasisi yenye dhima ya umma. Hicho ndicho wanachama walikuwa wanakitarajia, hicho ndicho viongozi walikuwa wanatarajia, wadau wanatarajia kuona kwamba Simba inaingia kwenye transformation ya public listed company. Kwa hiyo challenge kwamba kuingia katika public listed company, kwamba kuwa katika taasisi yenye dhima ya umma. Sasa challenge ambayo imetokea sasa ambayo changamoto iliyotokea ni au challenge iliyotokea ni kuona kwamba viongozi badala ya kusajili Simba Sports Club Company, Simba Sports Club Limited ambayo ndiyo ilitakwa katika matakwa ya tenda, lakini wao wamesajili Simba Sports Club Company Limited ambayo imeenda kuwa private company limited ambayo imeondoa haki za wanachama. Haiwezekani taasisi yenye watu zaidi ya 1000 wewe au 10,000 wewe ukasema unasajili private, kwa maana haki yao itakuwa hakuna. Hamna haki ya mwanachama, hawezi kuwa shareholder. Sasa unapoweza kusema trustee ndio wawe wanasimamia kwa niaba, lakini wanasimama kwa entity, yani kwamba je, huyu mwanachama anaweza kumwadabisha wapi huyu trustee kwenye hii kampuni? Hakuna sehemu ambayo private inampa mamlaka member kumshtaki kampuni trustee wake au kuona kwamba hichi kitu kitakuwa kiko sawa, kwa sababu ya private ni kwa sababu ya wale private inahusisha private, yani wale subscriber ni madirector, ndio siri yao. Kwa hamna mwanachama atakayepata siri yoyote inayoendelea ndani ya klabu, ambayo mpaka leo wanachama wanalalamika kwamba Simba hii mbona hatupati taarifa ya mapato na matumizi kwa muda wa miaka 6 sasa toka kampuni imekamilika. Je, hii kampuni, hii taasisi ambayo kampuni inalipa deni, inalipa kodi ya annual corporate tax? Kwa sababu annual corporate tax ni 30% ya faida. Je, hii hela imelipwa? Isipolipwa, dhamana inarudi kwa nani? Inarudi kwenye kampuni au inarudi kwenye mali za Simba ambazo zimeweka dhamana mwenye jina anayemiliki ile kampuni? Lakini sasa tukija katika maslahi ya nje kwa maana ya kitaasisi ya kiserikali kucomply, inahusisha chombo kinachosimamia mitaji na dhamana kwa kupitia washauri elekezi kwa ajili ya kutupa mwongozo wa jinsi gani tunaingia katika mifumo ya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba katika kutaka mtaji, kwa sababu huu mtaji unahusisha public interest. Kwa lazima usimamiwe, ulinde kwamba usiende kwa watu ambao sio salama. Kwa hiyo limited liability by guarantee with having share capital ndio itakayokuwa ya wanachama ambayo wadhamini wanasimamia na wanaonekana share zao wanachama wanaziona na wanajua kwamba hawa wadhamini wanasimamia mali yetu, na ndio maana nimekuuliza au nakwambia kwamba ushawahi kusikia kikao cha bodi ya wadhamini wa Simba Holding Company Limited na Mo Simba, wale subscriber wamekaa board of directors? Zaidi unasikia tu ni board of the companies, ambao wale wawakilishi wa hizi kampuni ndio unasikia wamekaa wanaendesha hivi, wameendesha hivi. Je, kwa miaka 6 umesikia bodi ya board of directors ambao subscriber wa hizi kampuni waliotengeneza joint venture wamekaa kikao, wamezungumza, wamejadili, eh? Kwa utajua kitu gani kinaendelea ndani ya klabu ya Simba na kwa nini tunahitaji, kwa nini kanuni imeundwa. Kwa hiyo tunapozungumzia hapo capital market, pia baada ya hapo maanake ili uende sasa kwenye kuuza hizo hisa, kama tunasema Simba Sports Club, Simba Football Club PLC, kwa maana Simba Holding Company, Simba Limited Liability by Guarantee Ndio itasimamia mali za Simba, lakini Simba Football Club PLC ndio itakayoenda kuuzwa hizo hisa. Kwa hiyo wanachama wa Simba wajue kinachoenda kuuzwa hisa sio Simba Sports Club as entity ya wanachama. Inayoenda kuuzwa hisa ni Simba Football Club PLC ambayo ndiyo inaotarajiwa iende, lakini utaona hapa wanachanganya masuala ya wanachama na masuala ya mpira. Kwa hiyo unajikuta tunashindwa kufika mbele, kufika mwisho, na kwa sababu hatujaifuata kanuni. Na hapa ndipo inapohusishwa fair competition, kwa sababu hili swala ni la wanachama na hili swala lina public interest na hili swala linahusisha maslahi ya watu na maslahi ya idara mbili. Nazungumzia maslahi ya Wizara ya Michezo na maslahi ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo pia capital market hapa anapoingia fair competition pia ni kuangalia mojawapo ni hiyo, lakini pia lengo wa fair competition ni kutoa letter with no objection, letter of no objection, kwa maana huu mchakato wa Simba haujakuwa na malalamiko, kwamba huu mchakato wa Simba haujakuwa na malalamiko, masononeko ya watu ambao wanaweka pingamizi kuona kuna vitu havipo sawa. Kwa huu ndio kazi ya fair competition, kuruhusu mpango wa wazi ambao wa muda wa hilo ni swala, hilo ni mpango wa wazi ambao utafanywa na fair competition kwa ajili ya kuruhusu muda, kuruhusu kupokea objection za wadau, kwa maana kwa wanachama kwa muda wa miezi 6. Kwa maana wanachama wataandika barua, wataomba appointment, watasikilizwa, wataweka yale ambayo objection zao. Kwa hiyo kamishna atapitia, baada ya hapo atatoa letter with no objection au letter with objection. Kwa maana ya kama kutakuwa na objection, maana yake atakuwa na recommended ya kutakiwa tufanyie kazi yale ambayo yametolewa mapingamizi. Lakini kama kutakuwa hakuna hayo mapingamizi, maana yake mchakato utaendelea. Sasa hiyo kanuni tupo tumeisahau 18A ya kifungu namba 3 kina mchanganyio mengi sana, na ndio maana kimetaka chombo kinachosimamia mitaji na dhamana, kwa maana wao wanaelewa vigezo na taratibu zote za kwenda ili tuweze kwenda Dar es Salaam Stock Exchange DSE kuweza kuziuza hizo share zetu. Kwa hiyo hizo itafata kama ilivyofanyika kwenye chama cha walimu, kwamba mtu atakwambia oh, mbona hizi share zinauzwaje? Kwa maana Yanga atanunua? Hapana. Hili swala lilifanyika katika chama cha walimu, waliweza kuuza share zao na zikatangazwa public na zikanunuliwa. Chama cha walimu waliweza kutangaza share zao na zikanunuliwa public, lakini kwa kigezo ni kwamba atakayeruhusiwa kununua ni lazima awe ni mwalimu. Kwa hiyo tunaporudi kwa Simba ni vile vile tunaporudi kwa mfano Yanga nao wanaingia kwenye mfumo huu wa mabadiliko, na wao kama watauza public, maana yake ni vile vile kwamba watakaoruhusiwa kununua share ni wanachama tu. Sasa hiyo ndiyo inaenda kwenye kifungu cha 18A 4 kinavyosomeka kwamba wanachama wataweka utaratibu wa watakaokuwa wanunuzi wa hizo hisa, watakaonunua hizo share, yani watakaokuwa wawekezaji watakuwa ni sehemu ya wanachama, kwa maana ya kutoka kwenye leja la wanachama, kwamba ili uwe umenunua hisa ni lazima kwanza uwe mwanachama, kisha ndio uweze kuwa mnunuzi wa kuwa mwekezaji wa ndani ya klabu ya Simba. Na katika kutekeleza kifungu hicho ikasisitiza kwamba izingatie misingi ya demokrasia na uwazi. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia na uwazi ni kwa maana sasa wanachama tutaenda kuuza hisa. Hisa ya makubaliano ni kwamba sisi sasa tunachoenda kuuza hisa zetu kama wanachama as a public, na tunatakiwa tununue hisa hizo ni sisi wenyewe wanachama, hizo hisa zirudi kwetu, kwamba haruhusiwi mtu mwingine nje ya Simba akanunua hisa hizo.
Na kwa kuzingatia misingi ya uwazi na demokrasia ina maana kubwa sana, na maana kubwa kwa sababu kwanza ni tunakuwa uzuri wake. Namba 4, namba 3 tulishapewa mwongozo wa capital market na washauri elekezi kutupa mwongozo na kuipa thamani ya klabu yetu. Kwa tukajua thamani yetu, klabu yetu, thamani yetu ukubwa wake ni upoje. Lakini kwenye hili labda katika hii 18A na nitolee ufafanuzi kidogo ya muundo ambao utakaoundwa katika kuwafanya hawa wanachama. Kwa maana muundo ambao tunasema kuwachukua wanachama ni kwa maana huwezi ukaenda tukasema sasa hivi tuna wanachama 10,000 au 50,000, lakini je, is it fair tukasema hawa ndio wawe wanachama tu, tusiruhusu wanachama wengine? Kwa ni lazima sasa kama kifungu cha 18A kinavyotaka, 18A namba 4, kwamba izingatie misingi ya demokrasia na uwazi na wanunuzi watokane kuwa na wanachama. Kwa kuna wananchi wengi, wadau wengi wanataka kuwa wanachama wa Simba na wanataka kuwa tayari kununua hizi hisa na wao wawe sehemu ya mchango wa maendeleo ya klabu, lakini kuwa ni wanahisa ina maana kuwa ni shareholder ambao nao watakuwa na sauti kuona mchango wao unaweza kuifikisha Simba sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kwa hilo mpande kama wadhamini katika mpango ambao tuliupanga toka mwanzo ni kwa maana kutengeneza wanachama, kila mkoa kupata wanachama 100,000 mara mikoa 300,000, mara wanachama 100,000 mara mikoa 30, ina maana utapata wanachama milioni 3. Wanachama hawa milioni 3, kama tutasema ada ya wanachama kwa mwezi ni shilingi 2,500 kwa mwezi kwa mwaka itakuwa ni 30,000. Ukichukua 30,000 mara milioni 3 unapata bilioni 90. Kwa hiyo unaona kwamba Simba itaweza kutengeneza mtaji wa ada ya wanachama ya mwaka kila mwaka kwa kupata mtaji wa bilioni 90. Lakini kama hawa wanachama watasema tunataka tutoe shilingi 5,000, kwa maana 5,000 kwa mwezi, ada ya wanachama kwa mwezi 5,000 kwa mwezi, kwa mwaka itakuwa 60,000. 60,000 mara wanachama milioni 3, tutakuwa tumetengeneza bilioni 180, ambayo hii bilioni 1.8, sio bilioni 180, bilioni 1.8, bilioni 100, yes, bilioni 180, ambayo hii bilioni 180, na kama tutalipa 5,500 na kama tutalipa 2,500 kwa mwezi, kwa mwaka itakuwa 30,000, na kama tutalipa 5,000 kwa mwaka itakuwa 60,000, ambayo tutatengeneza bilioni 180. Kama tutatengeneza bilioni 90, maana yake tunasema mpira pesa, wacha bilioni 50 icheze mpira, bilioni 40 ilete maendeleo mengine. Na kama tutalipa 5,500 kwa mwaka, na maana tutatengeneza milioni 60, ambayo milioni 60,000 ambayo kwa itakuwa mara milioni 3 itakuwa bilioni 180. Tutasema mpira pesa, tunaweka bilioni 100 icheze mpira, bilioni 80 inaleta maendeleo mengine. Kwa maana hii ndio nguvu ya wanachama, na hii ndio nguvu moja, na hili ndiyo mapendekezo ya Register Trustee. Walitaka kuona Simba kutekeleza kanuni ifate mwongozo huu ambao uliletwa mapendekezo hayo toka 2016, lakini kuna kuwa na ucheleweshaji wa kuruhusu mfumo huru. Leo hii unaona kanuni inataka kuzingatia misingi ya demokrasia, lakini leo hii unaambiwa kwamba tuwe na ukomo wa wanachama, wasiingie wanachama, tuwaingize washabiki. Sasa faida ya shabiki ni nini na faida ya mwanachama ni nini? Faida ya mwanachama ni kuwa shareholder, ina maana yeye anakuwa ni sehemu ya taasisi. Lakini ukiwa shabiki, maana yake wewe unaishia kuongea tu, huna haki, unakosa right. Lakini mwanachama anakuwa na haki na hiyo right ya yeye kutekeleza hicho. Kwa hiyo kama inavyotutaka kanuni ya 18A kifungu namba 4 kwa kuzingatia haya, na hapa tu tumezungumzia swala la hiyo annual subscription fee ambayo itakuwa inalipwa kila mwaka, tutaraise hicho kiwango kwa mani bilioni 90 au bilioni 180.
Kwamba ni bilioni 90 au bilioni 180. Lakini pia nje ya hiyo annual subscription fee kuna sasa ndio tunasema tunaenda kununua hisa au tunaenda kuziuza hisa. Kwa maana taratibu ya ununuzi wa hisa ipo hivi: hisa moja inauzwa shilingi 1,000, itauzwa shilingi 1,000 mara 100 sawa na 100,000. Kwa hiyo hisa itakapoenda public itauzwa hisa moja sawa na 100,000 mara 100. Mwisho wa ununuzi hisa ya public itanunuliwa 100,000 mara 100, ambao mwisho atanunua watu milioni 10. Yani mwisho wa utoaji wa hisa, ununuzi hisa kwa uwango mkubwa ukienda public ni milioni 10. Kwa hiyo kutakuwa hakuna huyu ni tajiri zaidi ya huyu, huyu ni tajiri zaidi ya mimi, kwa sababu ya public listed, hisa zimeuzwa public kwa kujumlishwa. Sasa tukija kuchukua kwamba kama hisa inataka kuchukua hisa moja ni 100,000 mara milioni 10, mara milioni mara 100, ambayo mwisho ni milioni 10. Sasa tuchukulie flat rate, watu wamenunua hizi hisa zitakuwaje? Hisa hizi zikichukuliwa, kila mtu akinunua hisa za 10, ina maana milioni moja moja. Unazungumzia milioni 1 mara milioni 3, tutakuwa tumezalisha mtaji wa trilioni 3, mtaji wa trilioni 3. Kwa hiyo lengo, na kwa sababu malengo ya taasisi, tuna vitu viwili hapa. Tunazungumzia Simba Sports Club ya wanachama, alafu tunazungumzia Simba Football Club ambayo inasimamiwa na viongozi management kwa ajili ya kucheza mpira. Sasa challenge, tunachanganya maendeleo ya klabu kwa upande wa wanachama na maendeleo ya taasisi kwenye upande wa mpira wa miguu. Ndio maana kanuni ya 18A kifungu namba 1, namba 2, namba 3 na namba 4 kinahitaji kitolewe tafsiri ya watu waielewe vizuri. Sio kwa sababu ya Simba, ni kwa sababu ya vilabu vingine. Kanuni haijatungiwa kwa sababu ya Simba, kanuni imetungwa kwa ajili ya vilabu vingine. Lakini hapa kuna hoja inakuja. Hapa kuna hoja inakuja ni kwamba haya mabadiliko yametangulia kabla ya kanuni, kwa hiyo sisi tunatakiwa tuendelee bila kufata kanuni. Jibu ambalo tunasema sio kweli. Simba ilitangaza tenda tarehe 26 mwezi wa 10 2017, lakini wizara iliitoa kanuni ya michezo, iliitoa kanuni tarehe 27 mwezi wa 10 2017. Kwa maana Simba imetangaza tenda, baada ya kutangaza tenda, serikali kama wizara ikatoa kanuni na ikaandika barua TFF imwambie wanachama wake wa Simba wafate kanuni. Na kama kanuni ilitoka tarehe 27 mwezi wa 10 2017 na mwekezaji alibidi tenda tarehe 3 mwezi wa 11 2017, kwa maana mwekezaji alijua kwamba tayari kanuni ishatoka. Lakini tukija pia huyu mwekezaji mshindi wa zabuni alikuja kutangazwa mwezi wa ngapi? Mshindi wa zabuni ametangazwa mwezi wa 12. Kwa maana tayari kanuni ilishatangulia. Sasa unasemaje kwamba uwekezaji wa Simba ulitangulia kabla ya kanuni, wakati kanuni ilitoka tarehe 27 mwezi wa 10 na mwekezaji katangaza kuwa mshindi wa zabuni tarehe 20 mwezi wa 12? Kwa maana automatically kanuni ishatoka, itakiwa turudi tufanye habibu rejea, turudi kwenye kufata kanuni. Na isitoshe pia kanuni ilikuwa inataka 51 ya wanachama, 49 wanataka kuwekeza. Sasa tenda imetangaza 50, imetangaza 50 kwa 50. Sijui 50 kwa 50 tuseme, au ilikuwa 40, maana yake 50 kwa 50. Sasa unaipataje? Unaipataje? Na kwanza ilikuwa 50 kwa 50, ama mwekezaji kwa sababu proposal yake alitaka 51 achukue yeye, 49 tuchukue sisi wanachama. Kwa hiyo pia hiyo tenda yenyewe inakinzana na kanuni ya BMT. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa hii kanuni kwamba Simba kukubali kuanza moja kwa kufata kanuni ya BMT, kwa sababu hatuwezi tukakwepa. Simba ipo chini ya Wizara ya Michezo.
Sasa kama tunaibatiza Simba kuwa ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, tukubaliane hawa waende kwenye biashara, hawa waende kwenye michezo, kwa sababu hizi ni sheria mbili tofauti. Kampuni unabidi uisajili na MEMAT na taasisi unabidi uisajili na katiba. Sasa je, Simba inafata katiba au Simba inafata MEMAT? Memorandum and Article of Association. Kwa kuna vitu ambavyo vingi vinatakiwa vifike kwa wanachama na wadau pia wapate elimu ya kuelewa hili swala. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri aweze kufanya semina elekezi, aandae semina elekezi Mheshimiwa Waziri kwa kupitia wizara yake, waandae semina elekezi juu ya uwekezaji wa vilabu vya michezo nchini. Kwa maana tunaiomba wizara kwa kupitia Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro na BMT, kwa maana kwa kushirikisha mkurugenzi wa michezo BMT na msajili, ofisi ya msajili, kutuandalia semina elekezi juu ya vilabu vya michezo nchini, semina elekezi juu ya vilabu vya michezo nchini. Kwa maana bila kufanya hivi tutakuwa tunaenda mbele, tunarudi nyuma, tunachelewa, tunajichelewesha kufika kwenye mafanikio. If we fail to plan, we are planning to fail. Kwa maana muda wote sisi tunapanga kufeli. Haya mapendekezo ya wanachama.